Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kocha wa zamani wa Gor Mahia na AFC Leopards Zdravko Logarusic amehusishwa na kutaka kurudi tena wekundu Msimbazi Simba ya hapa nchini Tanzania baada ya klabu hiyo kuweza kumwaga kocha wake Mbelgiji Patrick Aussems. Imeelezwa hivyo. Simba kwa sasa inasaka kocha baada ya kuachana na Mbelgiji huyo ambaye anatuhumiwa kushindwa kuiwezesha timu hiyo kuwa na kiwango kizuri na wachezaji kutokuwa na nidhamu. Kocha huyo Mkroatia anaweza kurudi tena Simba ambaye aliwahi kuifundisha katika msimu wa mwaka 2013-2014. Logarusic mwishoni mwa wiki iliyopita alitimuliwa kutoka katika timu ya taifa ya Sudan baada ya kushindwa kuiongoza timu hiyo kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 Misri na ile ya CHAN 2020 nchini Cameroon. Mfaransa Didier Gomes pia inaelezwa kuwa naye anatajwa kuziba pengo hilo la ukocha Simba, na mafanikio ya Gomes ni pamoja na kuiongoza klabu ya Rwanda ya Rayon Sports kutoa taji la ligi kuu na timu ya Cameroon ya Coton Sport katika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Pia iliongoza timu ya Guinea ya Horoya ambayo iliongoza katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa mwaka 2019-2020. Simba kwa kocha huyo, Simba ambayo ni nyumbani kwa nyota wawili wa zamani Gor Mahia, Meddie Kagere na Francis Kahata, kwa sasa inaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kucheza raundi 10, na jana aliyekuwa kocha wake Patrick Aussems Uchebe aliondoka hapa nchini kurudi kwao Ubelgiji. Nasi tunazidi kufuatilia kujua ameelekea kwenye timu gani. Nini maoni yako juu ya kuondolewa kwa Patrick Aussems? Je, amekosea pakubwa kuondoshwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba? Weka maoni yako nasi tutakuja kupita nayo baadaye baadaye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.